Kwa sababu kiwanja kwanza ni kidogo. Wanapata goli Tanzania. Mtani mtani unahesabu mawili yale.
First goal for Tanzania,
Jaruf Rajab Juma anaipatia Tanzania goli la kuongoza.
scored by jezi number 10, Jaruf.
Na tumerejea kipindi cha pili, ni Copa Dar es Salaam, Coco Beach jijini Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki, pembezoni mwa bahari ya Hindi. Hapa ni Tanzania wanacheza na Malawi. Hiki ni kipindi cha pili kati ya vipindi vitatu ambavyo vinakwenda kuchezwa, tukisubiria kipenga tu cha mwamuzi Muhammad Senteza, na hicho ndo kimeashiria kwamba kabumbu lianze, wakianza vijana wa Tanzania ambao walikwenda mapumziko na goli moja, goli lilofungwa na mchezaji Jaruf Rajab Juma. Sasa ni dakika 12 zingine za kipindi cha pili. Mandhari inakuwa inavutia vutia jioni, rangi ya blue ikiendelea kung'ara, haina offside hiyo. Yeye mwenyewe tu akose, anapata goli. Wanasawazisha Malawi,
One goal for Malawi, scored by jezi number 6, James Chikoka.
wameweka kimiani. James Chikoka anasawazishia Malawi
Goli la kwanza kwa Malawi imefungwa na mchezaji mwenye jezi nambari 6 anaitwa James Chikoka.
baada ya kutikisa tikisa pale na Roland Msonjo kajikutaka kubali yeye na kipa wake wote wakaenda kalala upande wa kulia. Mpira ukapigwa kushoto ule na James Chikoka. 1-1 sasa, Tanzania 1 Malawi 1. Cheza goalkeeper Tumbo, cheza goalkeeper, wanapata goli la pili Tanzania. Goli la pili wanapata Tanzania, Samuel John Mauru.
Two goal for Tanzania, scored by jezi number 7, Samuel John Mahuru.
Samuel John Mauru anaipatia Tanzania goli la pili.
Goli la pili kwa timu ya Tanzania ilifungwa na mchezaji jezi nambari 7 Samuel Tony Maulu.
Amejitahidi alivyoweza kujitahidi goalkeeper Abdulaziz Gaza. Kialari, lakini ndio hivyo, hakuwa na uwezo wa kuruka zaidi ya hivyo kutokana pengine na uzito wake wa mwili.
Tanzania 2, Malawi 1.
Alijitahidi ya kwanza, mabeki wakawa wako mbali. Tanzania goli 2, Malawi goli 1. Kipindi cha pili kati ya vitatu soka. Haya, anajitengenezea mwenyewe, anapata goli la tatu Tanzania. Wakati huu kajitahidi bonge la mtu lakini kaukosa.
3 goals for Tanzania, scored by jezi nambari 3 Kashiru Salum Saidi.
Meweka kimiani kijana Kashiru Salum Saidi,
Goli la tatu kwa timu ya Tanzania ilifungwa na jezi nambari 3 Kashiru Salum Saidi.
jezi nambari 3, anafunga goli la tatu kwa Tanzania. Kashiru jezi nambari 3 akifunga goli la tatu kwa Tanzania. Msonjo jaribu goli la nne,
Fourth goal for Tanzania,
goli la nne likifungwa na Mbwana Mshindo. Mbwana Mshindo akifungia Tanzania goli la nne. Bonge la mtu sasa anaanza kupoteza mashabiki. Alikuwa akijitahidi kweli kweli kuruka ile kuchumpa, lakini do
scored by number 8
mambo yamekuwa tofauti kwake.
Bwana Mshindo Musa.
Aligeuka tu mara moja ile Mshindo mradhi, kaweka kimiani Mbwana Mshindo. Kwa muda huu sasa ni burudani, lakini vile vile kupata na highlights ya kipindi cha pili, yani ile kota ya pili. Mimi ni Pasco Kabombe, endelea kufurahia na wale ambao wamekuja huku ufukweni kufurahia mandhari ya weekend. Tanzania magoli 4 limoja kwa Malawi.
The final quarter, Tanzania and Malawi.
Tumerejea katika kipindi cha tatu tukisubiria tufilimbi ya mwamuzi Mohamed Senteza, na mnaye tayari amekwisha kuanzisha kabumbu lile ambapo Tanzania wakiwa wanaongoza kwa magoli 4
Finali kesho itafanyika hapa katika uwanja wa Coco Beach kuanzia saa 8 kutakuwa na burudani. Baada ya hapo kutakuwa na mechi ya mshindi wa tatu itaanza saa 9 kamili.
na Malawi wameendelea kuanza na golikipa wao yule yule Wilfred Alpha Tandise. Anajitengenezea Tandise. Goli la tano.
5 goal for Tanzania scored by jezi namba 13 Alpha Wilfred Tandasile.
Alpha Wilfred Tandise. Goalkeeper Abdulaziz Gaza sijui alikuwa analala ili iweje.
Goli la tano kwa timu ya Tanzania limefungwa na jezi nambari 13 Alpha Wilfred Tandise.
Mpira ulikuwa unakuja, yeye akaamua kudive tu upande tofauti na mpira unapokwenda. Ah, kiarari. Goli 5 kwa Tanzania, goli 1 kwa Malawi. Magoli 5 kwa Tanzania, goli 1 kwa Malawi. Mpira ulikuwa unakuja pale aliposimama, yeye akaamua kujirusha tu. Na kesho atacheza mchezo wa fainali Copa Dar es Salaam kwa mwaka 2018. Piga goli zuri sana. Wanapiga goli zuri sana Malawi. Kapteni ule
4 goals for Malawi scored by number 7 Yanasio Malunga.
Venancio Malunga
Goli la pili kwa timu ya Malawi limefungwa na jezi namba 7 Yanasia Malunga.
kwenda ikagonga mwamba ile Afrika ja kwenye nyavu pembeni kule.
Tanzania 5, Malawi 2.
Mechi inazidi kuwa nzuri. Umepoteza. Maponyoka goalkeeper na ukamata tena Abdulaziz Gaza. Kuna burudani aina yake hapa. Bahati imekuwa njema tu. Naam, kabumbu limemalizika kwa vipindi vyote vitatu sasa. Kwa hiyo hapa tunachosubiri tu ni kujua kwamba fainali atacheza nani na nani hiyo kesho na saa ngapi, na wale wa kutafuta mshindi wa tatu watacheza saa ngapi hiyo kesho. Kuna ndugu zangu kutoka kaskazini kule, sijui anachezaje, maana hiyo unatakiwa ujiangushe. Do, wameanguka. Kanya doi. She.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.